Bimaana la yughwiyannakum shaitan, shaitani asiwadanganye, asiwapotoshe, biidlalihi, kwa ule upotoshaji wake, wa fitnatihi, na fitna zake za ule ushawishi wake. Mujue huwa anashawishi vipi mtu mpaka akaingia kwenye maasi. Nyinyi muwe makini, zikija fikra kama hizi mupambane nazo, mumshinde, asije akawafitini. Kama akhraja abawaikum minal janna, kama alivyowatoa wazazi wenu wawili peponi. Waliambiwa kuna mti wasikaribie, kaenda kawarai mpaka wakaukaribia, wakachuma tunda lake na wakalila tunda. Kwa hiyo na wewe umeambiwa jambo hili usikaribie, atakushawishi akupambie usogee kidogo kidogo mpaka ufanye jambo lenyewe. Kwa hiyo kimetolewa hicho kisa iwe ni somo kwa wanadamu. Hivi ndo shaitani anavyofanya. Na hata huyo baba yenu kamudu kwa sababu ya mbinu hii, kamuapia kwa jina la Allah, mtu ambaye Allah anamuogopa, Allah anamuheshimu, na akawa ana maana ya kwamba yoyote anayeapa kwa jina la Allah hasemi uongo. Kwa hiyo wewe ukawa una elimu sana, ucha Mungu sana, shaitani hukujia kwenye kule kule uliko, kwenye ule ule ucha Mungu, akakupotosha, ukafanya jambo mwenyewe ukajiona uko sawa, kumbe ushakosea tayari, na taathira ya kukosea kwako itakusibu tu. Kwa hiyo ni angalizo, wanadamu, kuweni makini na shaitani asije akawafitini. Kama akhraja abawaikum minal janna, kama alivyowatoa wazazi wenu wawili peponi, Adam na Hawa. Kama aghwa abawaikum, asije akawapotosha na nyinyi kama alivyowapotosha wazazi wenu. Bil akli minashajarati, kawasababishia wale tunda la mti ambao waliambiwa wasikaribie. Hata akhrajahuma minal janna, mpaka akamudu kufanya sababu ya kuwatolesha kwenye janna. Wakaambiwa hapa sasa hapawafai, tokeni. Kama mlikuwa mnakula bure, sasa itabidi mkahangaike kuitafuta hiyo kula yenu. Kapigeni jembe mulime ndo mpate kula. Hangaikeni mufume nguo, nyuzi, vitambaa ndo mpate nguo. Kama hapa zilikuwa za bure, sasa mkajitume kutafuta mahitaji yenu. Huyu Iblisi au ni shaitani alimshawishi baba yenu au wazazi wenu wawili, wanamaanishwa ni Adam na Hawa, maana sote ndo tunatokana na hao. Yanziu anhuma, aliwaondolea libasahuma, nguo zao zile za kusitiri mwili, kafanya sababu zile nguo zitoweke. Liyuriyahuma sawatihima, ili awaonanishe tupu zao. Walikuwa hawajaonana wakiwa uchi, wanaonana hivi hivi tu, mwenzangu mzuri, mwenzangu mzuri. Bibi anamuona mumewe handsome na mume anamuona mkewe beautiful, lakini bado walikuwa hawajaingia hasa kwenye lile jambo la mke na mume. Kawaonanisha tupu zao, kawavua nguo. Kwa hiyo na nyinyi muwe makini na shaitani, kwa sababu hivi ndo vitimbi vyake. Yanzi'u anhuma, aliwaondoshea libasahuma, nguo zao, liyuriyahuma, ili awaonanishe sawatihima, tupu zao. Yanzi'u anhuma libasa, shaitani aliwaondolea Adam na mkewe nguo. Litadhhira al-aurat, ili tupu zao zidhihiri, wakae utupu. Wanusiba an-naz'a ilayhi li'annahu almutasabbib, kule kuondoka kwa nguo ya Adam na Hawa kumenasibishwa na shaitani, yeye ndo aliyewavua nguo kwa sababu yeye ndo aliyesababisha. Kama lisingelifanyika Lile alilolitilia, alolivalia njuga akawachochea mpaka wakalifanya, kitendo hichi kisingefanyika. Yeye alikuwa anajua nini anachofanya, kama wachezaji tu wa draft, anayelijua na anatizama, akwambia kula hii, anakutolea ya nyuma, unakula, unasema hii mchezo wa pili naingia kingi, alafu anakutolea na nyingine ya huko, kula na hiyo, unashtuka, mbona yananipa bure? Yeye hapa hali, we kula tu, unakula, anakutolea na nyingine katikati, kula na hii. Hapo ndo unashtuka, la, kesha nipata. Lakini ndo unakula, ukila anakula tatu au nne, na hicho alichokutia tamaa unaenda kingi, huendi na ile anaila, si ndo? Ndio mfano eh? Sasa shaitani huwa ana mambo yake mwenyewe, mtaalamu sana kuliko nyinyi. Atakutega kwa jambo wewe uone unaenda kwenye kheri, unakuwa na tamaa mpaka likiharibika ndo unakumbuka, alinipata kule, chanzo kilikuwa kile. Kwa hiyo kupotoka kwa Adam na mkewe Hawa wakafanya jambo walilokatazwa, sababu alikuwa ni shaitani. Na nyinyi huyu shaitani ndo mmeshushwa naye huku duniani, wanadamu. Yupo kaomba muda, bado yupo, yupo kwanza mumtahadhari asije akawafanyia kama yale aliyowafanyia wazazi wenu wawili. Wa hadha hadathu lain, hili lilikuwa ndio lengo la huyu maluni. Sikawaambia mimi ninakuwapieni, qasamahuma inni lakum lamina nasihin, nakuwapieni kwa jina la Allah, mkitaka mneemeke kuleni tunda hili, mtakuwa malaika na hamtokufa. Wale wamepelekewa huko, lakini yeye alikuwa anajua kitakachotokea. Hadha hadafu al-lain, hili la kuwavua nguo na kuwafanya wakosee Adam na Hawa lilikuwa ndio lengo la huyu maluni. An yahtika sitra, katengeneza mazingira stara yao iondoke, anil insani, an yahtika sitra anil insani, lengo la shaitani mpaka sasa mwanadamu kama kahifadhika, kastirika, ana ucha Mungu, tabia yake nzuri, shaitani hutaka amtoe kwenye hiyo tabia nzuri. Ndo anaambiwa eti mcha Mungu, ati mtu mwema, nitamuonyesha huyo Mungu wake kama huyu si mwema. Anatengeneza mazingira ukosee, kukosea ambako ile rekodi ya kwamba huyu mtu wa kheri, huyu mtu mwema iondoke. Ndicho anachokifanya. Wa hadha hadafu lain, hili ndo lengo la maluni ambaye ndo shaitani, an yahtika sitra anil insani, kumuondolea sitara mwanadamu. Sitara zote mbili, sitara ya kuvaa nguo utavua mwenyewe, yeye atakwambia ndo ustaarabu. Watu walostaarabika wanaishi hivi. Utamkuta mwanamke anatembea kwapa ziko nje, matiti yanaonekana, nusu ya mapaja iko wazi, ndo mtu wa mjini kaendelea, mstaarabu. Dini yake imemwambia asivae hivyo, yuko uchi. Lakini anasema ukifata ya dini unakuwa mjinga, unarudi miaka 47. Shaitani ndo anavyotaka. Kile ulichoambiwa ndani yake ndimo kuna kheri yako, yeye ile kheri hataki uipate, anatengeneza mazingira uachane nayo, na wewe mwenyewe kwa ridhaa yako unamkubalia shaitani, unaiacha ile kheri. Wayarihi min jamii alfadaili alhisiya walmaanawiya, shaitani huwa anamuweka utupu mwanadamu, ndo lengo lake. Yarihi, anamuweka utupu, anamuondolea sitara, min jamii alfadail, kwenye yale matukufu yote yaliyokadiriwa mwanadamu. Shaitani hutaka asifikie mwanadamu kwenye matukufu hayo, min fadaili alhisiya walmaanawiya, kwenye matukufu haya ya kuonekanwa na matukufu ya kinafsi ya ndani. Hataki uwe mcha Mungu kwa kufata taratibu, na hataki ujistiri sitara ya kawaida pia. Kwa hiyo vaa bukta tu inatosha, Tumbo nje, mwanamume anatembea, haoni haya mitaani, anatembea kavaa bukta, tumbo liko nje, mwenyewe anajiona yuko sawa kwa sababu yeye mwanamume. Na mwanamke ndo hivyo, nywele ziko wazi, zimepambwa, matiti yanaonekana, mapaja yanaonekana, kwapa nje, mwenyewe ndo anajiona mstaarabu, kasoma, kumbe anaangamia. Shaitani lengo lake kutaka kumuonyesha Allah kama alivyomwambia, wala tajidu aktharahum shakirin, nitakuonyesha hao uliowatukuza kuliko mimi, wengi wao hutowakuta wenye kukushukuru. Kwa hiyo shaitani humfanya mwanadamu atoke katika yale anayompa yeye utukufu. Innahu, hakika huyu shaitani, yarakum, yeye anakuoneni, anakuoneni wazi wazi. Huwa wa kabiluhu, yeye na kizazi chake. Si Adam na yeye watoto wake ndo wanahutubiwa, Bani Adam. Kwa hiyo na shaitani naye ana watoto wake, ana kizazi chake, majini. Iblisi ni jini na Adam ndo chanzo cha wanadamu wote. Kwa hiyo majini wanazaliana na wanadamu wanazaliana. Na walivyoambiwa hibitu ba'dukum li ba'dhin aduwwun, nyote tokeni hapa, mtaishi ardhini pamoja, hali ya kuwa mna uadui baadhi yenu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo shaitani na kizazi chake wanatuona. Inawezekana hata humu msikitini wamo, maana na wao wako Waislamu na makafiri wamo humu, wanakuja kwenye amali za kheri, na wamo pia wanaokuja kwenye amali za shari. Inawezekana wewe upo kwenye darsa unasikiliza vizuri, lakini akaweza kutwist ufahamu, kakaa mahala nyeti kwenye moyo, akabadilisha hata ule ufahamu tu, kama ulitakiwa ufahamu hivi, ye akaleta kinyume chake, ukafahamu tofauti. Kuta wanafunzi 10 wanasoma kwa mwalimu mmoja, darsa yao ilikuwa moja, lakini baada ya kumaliza darsa kila